Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Uchafuzi wa mazingira jamani. Serikali sisi tumepiga kelele muda mwingi. Na desturi ya mazingira ukiyakata sasa hivi, matokeo yake au athari yake inakuja kuonekana miaka 5 10 ijayo. Huko nyuma tulipiga kelele sana sana kukata miti, tukapiga kelele utengenezaji wa mkaa, tukasema mkaa huu unaotumika majumbani tunauona ni rahisi, lakini ni ghali mno. Maana mti mmoja unakuwa kwa miaka kadhaa wakuja kutengeneza mkaa kwa miaka kadhaa, na hivyo ulivyokuwa, kama ni mwembe kama mlivyosema hapa, miaka yote ile imetoa chakula kwa wanadamu, lakini unafika pahali mwembe ule unaukata kwa masaa, matunda tena kwa wanadamu hakuna, unakwenda kuchomwa mkaa. Thamani ya mwembe ule ni zaidi ya mkaa unavyouzwa, zaidi ya mkaa unavyouzwa ukichukua gharama zote za ule mti. Tumepiga kelele nyingi sana, lakini wananchi wameendelea. Mkaa umekuwa ndio sasa biashara kubwa. Sasa sisi serikali, hatua tuliochukua ni kwamba katika wawekezaji tuliovuta juzi juzi hapa, kuna wawekezaji ambao watakuja kutufanyia kazi aliyosema Baba Askofu Malasusa, ya kuja kufanya distribution, mgawano wa gesi ili gesi itumike majumbani, angalau kwenye miji mikuu tupunguze, na miji mikuu ndio inayotumia mikaa kwa kiasi kikubwa. Jamaa zetu wale wa vijijini, hata kenda kitafuta kuni za kupikia, hakati magogo, anachukua zile nyembamba nyembamba, nyingine zinazoanguka zenyewe ndio anakusanya anaenda kupikia. Sisi mjini ndio wakataji miti mikubwa, sababu ndio watumiaji mkaa. Kwa hiyo moja katika hatua tuliochukua ni kuja kusambaza sasa gesi ili gesi itumike majumbani. Lakini pia kuna ambao wawekezaji ambao gesi ile wataizalisha hapa, itazalishwa, itawekewa mabomba, isambazwe ili iweze kutumika majumbani. Lakini pia mtusaidie kupiga kelele kwenye utunzaji wa mazingira. Hii ni hatari. Yatizameni kwa upande wenu wa kidini, kukata mazingira maana yake nini? Najua Bible na vitabu vyote na Qur'ani imezungumzia habari ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo mliseme kwa sauti kubwa kwenye mazingira, kuharibu mazingira maana yake nini? Sisi huku tunasema mazingira ukiyaharibu yatakuadhibu mpaka urudi tena uwe rafiki tena wa mazingira.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.